Wa an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala man tahallama bihulmin lam yarahu kullifa an ya'qida baina sha'iratayn wa lan yaf'al wa man istama'a ila hadithi qaumin wa hum lahu karihun subba fi udhunayhi al-anuk yawm al-qiyam wa man sawwara suratan udhiba wa kullifa an yanfakha fiha ar-ruhu wa laysa binafikh. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii ni hadithi nyingine ambayo inatuonesha haifai mtu kuwa muongo. Lakini pia katika hadithi hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukanya kwamba haifai kutenda jambo lolote katika haya mambo manne atakayoyataja hapa. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man tahallama bihulmin lam yarahu, yoyote atakayezua kuota ndoto ambayo hakuiota. Yani wewe umekaa na watu ukaanza kuwapanga kwamba yani wewe ujifanyeni mcha Mungu sana, kwa Mwenyezi Mungu anakuonesha vitu usiku. Wewe limetokea jambo hivi, nyumba imeungua. Bwana, jana niliota ili jambo hivi hivi kabisa, nimeota kwenye eneo letu hivi kumetokea moto mkubwa sana, kumbe alikuwa ni Mwenyezi Mungu ananionyesha ili jengo linaungua hili. Watu wanaona huyu jamaa mcha Mungu sana huyo, sawa eh? Na wapo watu wa namna hiyo, kila linapozungumzwa jambo yeye anazungumza kwamba nilioteshwa katika ndoto mimi jambo hili, sawa. Sasa tabia za namna hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man tahallama bihulmin lam yarahu, atakayezua ameota ndoto ambayo hakuiota, kullifa an yaqida baina sha'irataini walan yaf'al. Siku ya Kiyama wakati anaingizwa katika moto, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa sharti, atamlazimisha afunge fundo kati ya vinywele vidogo viwili, wala yaf'al, na wala hataweza. Ambia mpaka umalize kufunga ule fundo kati ya nywele hizi mbili ndo unatoka katika huo moto. Wala yaf'al, na hataweza. Uikute nywele ya kipilipili kama ya kizaramu kama hizi za kwetu, alafu fupi ya namna hii, unaambiwa sasa nywele ya huku na nywele ya huku azifunge fundo. Ukifunga fundo hizi unatoka. Unaweza? Mwenyezi Mungu, Mtume anasema wala yaf'al, na kamwe hatakaa aweze kufanya hilo, hataweza. Ataungua na ataungua na ataungua kwa sababu ya uongo tu wa kuzua kwamba yeye anaota, kumbe haoti chochote. Sawa. Na kuna wengine wanafanya hivyo kwa ajili tu ya kumpanga mtu, sawa sawa. Yaani kaja mtu anamwambia bwana shehe, bwana mimi nina shida hii, nina shida hii, nina shida hii, basi wewe nenda mpaka inshallah tuonane kesho kutwa, mpaka Mwenyezi Mungu anioteshe kwanza. Haoti chochote, haoti chochote. Akija baada ya siku ya pili anambia Mwenyezi Mungu kaniotesha bwana, wewe unatakiwa uchinje mbuzi, alafu tutakufanyia kisomo fulani, ndio nilivyooteshwa. Yaani hivi ninavyofanyia ndio tulivyooteshwa. Hakuota kamwe. Ni mambo mabaya sana, sawa, ni haram, na adhabu yake siku ya Kiyama ni kubwa sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu atakulazimisha ufanye kitu ambacho huwezi kukifanya. Sawa, Allah tunusuru naye. Waman istamaa ila hadithi qaumin, waman istamaa ila hadithi qaumin, na yoyote anayesikiliza mazungumzo ya watu, wahum lahu karihun, na hao watu wenyewe ni wenye kuchukia kusikiwa mazungumzo yao na mtu.
Yaani watu wamesimama wenyewe wananong'ona, umenyatanyata, umeweka kisikio chako na unasikiliza wanachokizungumza. Ujasusi. Jambo hili Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni katika mambo mabaya na adhabu zake ni kali. Adhabu yake subba fi udhunaihi al-anuk yawm al-qiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atammiminia uji wa shaba katika masikio yake siku ya Kiyama, wa moto. Shaba ile imetokota inachemka hivi, alafu ndio malaika wanaambiwa mwinamisheni, unamiminiwa shaba ile ya moto. Sikia huku inatokea huku, inatoka na kila kitu katika bichwa lako. Haifai kwa kuta watu wawili wamesimama wanaongea mambo yao, na wewe unaenda unasimama katikati. Habari zenu? Sheikh, wakuta watu wanaongea, mbona umeingia katikati yetu? Kama una jambo waombe basi, na ndio utaratibu. Jamani, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Bwana, naomba hapo kuna jambo dogo niongee na nyinyi, afu tena niwaache muendelee na mazungumzo yenu. Sio unaenda tu umeweka mikono yako nyuma hivi umesimama. Adabu ya wapi? Yaani unawalazimisha watu wabadili mazungumzo yao. Wako wametoka faragha, maana yake wanayo ya kuzungumza, wanahitaji wazungumze wao wawili peke yao. Wewe watatu hutakiwi kuyaingilia mazungumzo yao. Sawa eh? Sasa anayefanya hivyo kusikiliza habari za watu, maana yake atamiminiwa uji wa shaba katika sikio lake, uji wa moto ule wa shaba katika sikio lake, masikio yake mawili siku ya Kiyama. Ha? Na wale wanaokwenda usiku kabisa kusikiliza dirishani kabisa hivi, hao ndio ashad, haifai. Tumeelewana eh? Na mtu wa tatu mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema waman sawwara suratan udhib, na mwenye kuchora picha ataadhibiwa na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Wa kullifa an yanfakha fiha arruha wa laysa binafikh, na ataamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yanfukha fiha ruha, aipulizie picha hiyo aliyoichora roho, walaysa binafikh, na yeye si mwenye kuweza kupulizia roho. Sawa eh? Haifai kukichora kitu haram. Na hii tofauti kati ya naqlu dhil, zile picha za photograph, tofauti hukumu yake na taswir, kwa maana hii ya uchoraji. Kuchora ndio kuliko katazwa, lakini picha hizi za video hazina mahusiano katika uharamu kwa mujibu ya kauli sahihi za wanachuoni. Kusema kauli sahihi maana yake zipo kauli nyingine, lakini hizo sio sahihi. Kauli sahihi sio haramu. Picha za photograph, video, picha mnato hizi sio haramu. Sawa. Sasa haya matatu haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza ni haram na adhabu zake ni kubwa kama hivyo zilivyotajwa. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi. Hadithi inayofuata ni hadithi ya Sayyidina Umar, Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Hadithi hii ni mfano wa hadithi iliyotangulia. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, afral fira, uongo ulio mbaya zaidi, an yuriya rajulu ainaihi ma lam taraya, ni kusema ameona mtu ainaihi ma lam taraya, ni kuzusha mtu kwa macho yake kwamba ameona kitu ambacho hayakuona, yani amezusha, ameota. Afrar fira, Mtume anasema uzushi uliokuwa mkubwa zaidi ni huo wa kusema umeota na wala haukuota. Rawahu al-Bukhari, Hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari. Wa maanahu yaqulu raaitu fima lam yara, na maana yake ni kwamba yule anayesema nimeota kile ambacho hakukiota. Hadithi hizi tatu ni hadithi zote zinajulisha juu ya aina za uongo ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhusia tusiwe ni wenye kupenda kujizushia nazo.